Wameunga mkono mswada wa kumbandua mamlakani gavana kaunti hiyo Kawira Mwangaza. Mswada huo ulisomwa na kiranja wa wengi Dennis Kiogora. Umemshutumu gavana huyo kwa utumizi mbaya wa mamlaka pamoja na kutofuata sheria katika utendakazi wake. Shadrack Kareri ametuandalia taarifa hiyo.
Vuta ni kuvute kati ya gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza na wawakilishi wadi wa kaunti hiyo yaonekana kunoga hata zaidi licha ya pande hizo mbili kufanya mkutano wa mapatano.
Year two to move a motion for the impeachment of Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County, for one.
Hii ni baada ya wawakilishi wadi 67 kati ya 69 kuunga mkono mswada wa kumbandua mamlakani gavana Mwangaza. Wawakilishi wadi hao wamemshutumu Mwangaza kwa utumizi mbaya wa mamlaka, wakisema kuwa anaathiri shughuli za utendakazi wa kaunti ya Meru kutokana na ushirikiano mbaya kati yake na viongozi wengine wa kaunti hiyo.
The first charge against the governor is nepotism, illegal appointments, unlawful dismissals, and usurpation of the constitutional and statutory functions of county organs. Under this charge, we have the appointment of the husband to county offices, roadside appointment of county workers at Mau, roadside appointment of county workers at Nkubu, roadside appointment of county workers at Kianjai, contempt of court.
Mgogoro kati ya Mwangaza na wawakilishi wadi hao uliibuka baada ya gavana Mwangaza kukataa kuwapa viongozi hao pesa za maendeleo ya wadi.
I will not be intimidated to be a thief. I will not. Sitakubali hiyo. Nataka kila mtu afuate sheria na kila mtu atosheke na mshahara wake. Mimi kama gavana nimetosheka na mshahara wangu. Kwa hivyo naomba kila mtu atosheke. Sisemi hamjatosheka, lakini naomba nikiwa gavana kila mtu atosheke na mshahara wake.
Gavana watatu amesema hakuna equalization fund, yeye ndiye ataenda kutafuta project yeye mwenyewe ndiye ata implement, na kazi ya bunge itakuwa kukaa bunge na kuoversight kutoka bunge.
Kinachosubiriwa ni kuona iwapo Mwangaza atafika mbele ya bunge hilo tarehe 29 ili kujitetea. Baada ya mchakato huo kukamilika kwenye bunge la kaunti, hatima ya Mwangaza itakuwa mikononi mwa bunge la seneti. Mwangaza atakuwa gavana wa kwanza kukumbana na tatizo kama hilo akiwa na muda mfupi sana ofisini. Shadrack Kareria, Look Up TV.